Kiberenge, sijui kama uko sawa, tutataka tuzungumze na wewe. Vipi mtaani kuko vipi Kiberenge? Mambo ya leo, dakika chache tu.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Azam Sports 2, na ni kurasa za mwisho mtaani, na moja kwa moja niko maeneo ya Temeke hapa veterinari, ambapo nimekuta mashabiki kwa uchache wao wakijaribu kupitia magazeti mbalimbali, hasa kurasa za michezo, kurasa za mwisho. Dogo, njoo kwanza hapa, nimeambiwa wewe ndio mwenyeji hapa, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim.
Vipi hali ya ununuzi wa magazeti kwa wapenda michezo kama hawa?
Biashara ni nzuri, inaendelea vizuri hata kama corona imefika, ila tu wateja ni wapo.
Wewe sija kuona umevaa maski hapa kujikinga na corona, vipi?
Hata wasiwasi wowote.
Kwamba unaona kama Temeke haipo?
Temeke ipo, ila sema ndio hivyo yani, sina wasiwasi kwa ajili ugonjwa bado hujanijia.
Kusimama kwa ligi, wewe ukiwa ni shabiki unaonekana kabisa kwa nembo hii ni mwananchi. Imekuathiri kiasi gani wewe kuona ligi haichezwi imesimama?
Kiukweli imeniathiri kiasi kikubwa, na maana hapo kwa sasa hivi ndio biashara ipo, sio kama mwanzo. Na maana mwanzo biashara ilikuwa inaenda kwa ajili ligi ilikuwa inafanya vizuri nini, lakini sasa hivi biashara yenyewe imekuwa ni ngumu kwa ajili ya corona. Kwa mimi naona kama yani imetuathiri kwa kitu kikubwa sana.
Shukrani sana. Naam, huyo ni mwenyeji wetu Philip Cyprian kutoka hapo studio. Lakini baadhi ya magazeti kama unavyoyaona ya michezo hapa yameandika, lakini leo ambao nikuta watu wanalizungumza hapa ni swala zima la hiki ambacho unakiona hapa, Morrison Tshishimbi waikata maini Simba, kwamba wachezaji hawa tegemeo wa klabu ya Yanga wameongeza kandarasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Walikuwa wakiwindwa kwa ukaribu kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wameweza kuwakata maini kama linavyoripoti gazeti hilo la Tanzania Daima. Na tayari mashabiki wako hapa wanaangalia kitu gani ambacho kimekuvutia wewe katika magazeti haya leo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Ali Chepile.
Kwa shati hii wewe ni mwananchi.
Yeah, of course.
Corona imesababisha michezo isimamishwe, pengine kwa kiasi gani wewe umeona imeleta athari?
Kiasi ni kikubwa, na vile vile tunaishukuru serikali kwa kuligundua hili mapema na kutupa taarifa wananchi. Tunaomba waendelee kufanya hivyo hivyo, baadhi ya wafanyakazi wasiendelee kukaa maofisini tu, wawe wanajaribu kuangalia vitu kama hivi vinavyotokea, wawe wanakuja wanatupa taarifa na wanatusaidia.
Lakini wewe mwenyewe taarifa hizi za vipeperushi na mambo mengine yanayotangazwa kwenye TV na radio unazo jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu?
Taarifa tunazipata, lakini kuna baadhi ya madaktari tunawasikia kwenye TV, kwenye vyombo vya habari wanatuambia kwamba maski hazisaidii chochote. Sasa tunashindwa kuelewa sisi tunafanyaje. Yaani wanasema kwamba mgonjwa ambaye ashapata tayari maambukizi ndio anatakiwa kuzivaa zile, na kama kuna mtu anamhudumia ndio anatakiwa kuvaa zile. Sasa sijaelewa kwa nini.
Lakini na wewe unatakiwa ujilinde vile vile kwa kuvaa ama kunawa kwa sabuni katika maji yanayotiririka vile vile.
Tunafanya hivyo. Tunafuata maelekezo, tunafanya hivyo kila tunapoingia, labda unaingia sehemu kwenye wingi wa watu au restaurant, unanawa mikono.
Ligi imesimama kwa ujumla, unazungumziaje ikirudi baada ya siku 30?
Baada ya kurudi mimi naona kama itakuwa kusimama kwa ligi itakuwa kumedhoofisha kidogo wachezaji wetu, kwa sababu mchezaji anapokuwa anafanya mazoezi kila siku au anapokuwa anacheza mechi anapata confidence, anajiamini zaidi. Kwa hiyo ligi ilivyosimama mchezaji atashuka kidogo kiwango.
Sawa sawa. Naam, Philipo Cyprian, kwa haraka haraka wakati dakika zikiwa zinaelekea kuyoyoma, kuna magazeti hapa ambayo yako hapa. Tunaona Mwanaspoti lenyewe limeandika nyota usajili mpya Simba, nyota wapewa masharti magumu. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini Yanga yawashtukia Morrison na Tshishimbi baada ya kuonekana kwamba wanatakiwa upande mwingine, basi wakaamua kufanya kitu cha haraka haraka, na kuna picha ndogo pembeni ukiona Morrison akionyesha mkataba wake mpya wa kuendelea kuitumikia timu ya Young Africans. Lakini gazeti hili la Habari Leo limeandika Simba yawapa pressure Yanga baada ya Yanga kusikia kwamba wachezaji wao wawili nyota Tshishimbi pamoja na Morrison wanatakiwa, basi wakafanya kitu cha haraka haraka, pengine ndio inaonekana kama pressure imewasukuma katika kuelekea kufanya maamuzi ya kuwapa mkataba kwa haraka haraka, pengine wakaingia gharama kubwa ili kuweza kuwahi kabla wenzao hawajafanya tukio kama lilotokea kwa Miquissone yule kutoka UD Songo ya Msumbiji. Lakini kwa upande mwingine Champion nao limezungumza hivyo kwamba jeuri ya Mo Simba SC yafuata striker Orlando ya Afrika Kusini, ni mkali wa vyenga Morrison anasubiri ni tambo hizo. Orlando wataka dau la shilingi milioni 800. Hii sijui kama kwa Bongo hapa tumewahi kusajili mchezaji wa kiasi hiki, kama itawezekana. Tshishimbi amng'oa Mkude, kwamba kuna taarifa kwamba Simba inahitaji baadhi ya nyota kutoka vilabu mbalimbali, Lamine Moro, Morrison ambaye tayari ameongeza kandarasi Yanga, Yakubu ambaye anatoka Azam FC pamoja na wengine. Wa baadhi ya wadau wa michezo Kamwe na Mbangile wao wameunga mkono hatua hiyo, wakiona kwamba Simba inataka kujiimarisha zaidi. Ndugu yangu sogea hapa, sogea hapa, mtaalamu kutoka daladala, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Hamisi.
Hassan Hamisi, umesogea hapa, kitu gani ambacho kimekuvutia katika magazeti ya leo? Mwangalie kwanza mtu wa nyumbani huko.
Kitu kilichonivutia kwa leo mimi kwanza ni Yanga. Yanga damu.
Hapa Yanga wamejaa sana. Kitu gani katika kurasa hizi za magazeti za michezo imekuvutia?
Kitendo cha Morrison na mwenzake Tshishimbi kuongeza mkataba.
Kwa hiyo umefarijika hapo.
Sana sana. Kwa sababu walikuwa hawalali, mara wanapigiwa simu muda wote tunasikia kwamba anatakiwa Simba. Na silaha kumuuzia jirani yako ni hatari zaidi.
Tena silaha ya kivita.
Bwana Morrison ni silaha ya kivita.
Bwana, wewe unahusika na madaladala haya, watu wanakutazama hivi sasa moja kwa moja kupitia Azam Sports 2. Pengine una ushauri gani? Nyinyi mna kile ambacho mnatumia kujikinga ndani ya gari, watu wananawa kabla ya kuingia.
Tumeweka maji ya kunawa, lakini zile maksi hatuzitumii kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vya habari vinasema kwamba zile maksi baada ya kupata maambukizo unatakiwa uzivae. Wengine wanasema uzivae kabla maambukizo. Kwa hiyo baba, hapo elimu kamili bado hatujaipata kuhusu maksi.
Na watu wananawa vizuri kabla ya kupanda na kukulipa wewe, kwa sababu hela lazima wataishika ile.
Nimeweka maji pale toka asubuhi kana mtu mmoja tu.
Kwa wengine wanaingia hivi hivi. Huo ni kama ni hatari kwao na kwako.
Ni hatari, lakini sasa ndio hatuna jinsi ya kufanya na maisha yenyewe ya Kitanzania ndio yalivyo yani.
Lakini elimu inayoenezwa katika vyombo vya habari wewe unaipokea vizuri.
Naipokea vizuri sana na mimi mwenyewe naogopa kwa sababu ni ugonjwa wa janga la kidunia.
Lakini wewe binafsi unajikinga.
Najikinga, lakini sasa ndio hivyo. Tunamuomba Mungu tu.
Tukirejea kwenye michezo hii, wewe umesema ni shabiki wa Yanga, pengine tayari sasa hali imekuwa hivi, baada ya siku 30 ndo tunarejea. Nini ambacho unakiona kwa timu yako?
Ati, unajua wachezaji unapowaruhusu kwenda kukaa nyumbani kidogo hata ile formasi inapungua na vile vile hata hamasa ya michezo kidogo inapungua. Kwa hiyo ligi hata ikirudi inakuwa tena haina mvuto kama mara ya kwanza. Tutakuwa tu tumekamilisha ratiba, na kwa sababu sisi wana Jangwani tunajua kabisa ubingwa umetukalia mbali. Sisi tunapambana na FA.
Kwa ubingwa umeenda kwa Simba, mmewaachia.
Yaani kwa kulipa ubingwa wa Simba.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, tumemalizana na shabiki huyo ambaye alikuwa hapa ni kondakta wa daladala, amekuja kuangalia na kusoma magazeti, ameamua kutumia muda wao, hata basi lao limesimama hapo. Jamaa anataka kusoma magazeti ajue nini kinaendelea kuhusiana na swala zima la corona. Wamesimamisha usafiri wao hapa. Wako hapa wamesimamisha usafiri, wamesema ngoja tusome magazeti tupate elimu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na janga zima la corona. Kutoka hapa maeneo ya Veterinary hapa Temeke jijini Dar es Salaam, sina la ziada. Kwa niaba ya Kofipo Cyprian kutoka hapo studio, nikurejeshe ili muendelee ama kukamilisha kurasa za mwisho.
Asante, asante Crispin, tukizungumza naye hayo kutoka mtaani. Yule jamaa yule ambaye wa daladala anasema kwamba ameweka maji ni mtu mmoja tu toka asubuhi amenawa. Kwa hiyo elimu inahitajika sana.
Atakuwa inawezekana, unajua inawezekana ikawa ni kweli ameweka maji na mtu mmoja amenawa, lakini ninachokiona ni kwamba yeye anakuwa bize kuzungumza watu wapande gari yake, na kama unavyojua saa nyingine mnagombania, yani unajua daladala. Kwa hiyo na kwa muda saa nyingine wa kumwambia mtu kwamba nawa ukawa haupo, na unajua ni ngumu sana abiria wa daladala au kupanda kwenye gari ile akijua kuna nini, kuna maji.
Kuna maji.
Kwa hiyo inawezekana kwamba ni kweli labda yale maji mtu mmoja ndo kaona kajua hii itakuwa ya kunawa. Kwa hiyo inawezekana hiyo tukio.
Na sababu huyo mtu alikuwa wa kwanza kwa sababu hana
Okay, Zaka.
Alikuwa wa kwanza na yeye akawa na muda wa kumwambia kuna maji ya kunawa.
kugombania naye gari.
Ila kuna picha inaonekana hapo kwamba tahadhari ni kubwa sana.
Okay.
Kama umeona hapo kwenye magazeti leo, sio kawaida.
Yeah.
Watu sio wengi sana.
Watu hamna,
Okay,